Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hali gani hapo ulipo? Bila shaka wewe ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Karibu sasa tuweze kuungana pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha. Dhima mahususi ya kipindi hiki ni kukufanya ufahamu masuala ya afya kwa faida ya wewe mwenyewe ambao unanitazama na kunisikiliza kupitia nambari ya 0759005127. Utaweza kunitumia ujumbe wako hapo, kunipa mrejesho wa kipindi hiki vile ambavyo unakifuatilia kupitia AWR Tanzania, lakini pia kupitia Hope Channel Tanzania. Karibu tuungane. Hivi leo, siku ya leo tena nipo na mtaalamu wa afya ambapo atatupeleka kuweza kufahamu mambo mbalimbali. Huyu si mwingine ni Daniel Chacha Bina, mtaalamu wa maabara kutoka SDA Pasiansi Hospitali. Kama utaweza kukumbuka, hospitali hii iko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo la Nyanza Kusini. Hivi leo tunataka tufahamu mambo fulani fulani katika nyanja hii ya maabara. Kuna vitu ambavyo hatuvifahamu na ni ukweli kwamba wakati mwingine tunavifanya hivyo hivyo tu kama tunavyokwenda, lakini kuna vitu ambavyo ni lazima uweze kuvifahamu wewe kama mtazamaji na msikilizaji. Hivyo basi katika kipindi hiki hapa, kaa kando ya redio yako, kaa kando ya runinga yako, chukua kalamu na karatasi, utakachokiona kwamba kinakufaa kwenye maisha yako na wengineo, ndio wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba unaandika na viweze kukusaidia. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Karibu sana. Nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Afya na Raha.
Nashukuru pia nimefurahi kufika mahali hapa.
Naam.
Ni studio nzuri. Nilikuwa sijawahi kufika.
Ndio.
Nashukuru kwa wito wako, kwa kweli mko juu. Studio yetu ni nzuri na inavutia. Asante sana.
Kuna swala ambalo tunataka tulizungumze siku ya leo. Huduma za maabara hospitalini na umuhimu wake. Huduma za maabara hospitalini na umuhimu wake. Ndio maana nikamwambia mtazamaji kwamba hivi ni vitu viwili ambavyo tunakwenda kuvizungumza. Sijui hizi huduma zinamhusu mtazamaji kwa namna gani, zinamhusu msikilizaji kwa namna gani. Wewe ndio utakayetupeleka. Tunapozungumzia huduma za maabara tunamaanisha nini? Tujenge hapo kwanza.
Asante sana. Kila hospitali inakuwa na huduma za maabara, huduma za upimaji. Na huduma za maabara hazikuwepo hapo tangu awali, tangu kale, lakini kadri teknolojia ilivyoendelea kukua, huduma za maabara zilionekana umuhimu wake ziweze kuwapo katika mazingira ya hospitali. Na huduma hizi pia zinapatikana kulingana na level ya hospitali. Si nikisema level ya hospitali kwa maana kwamba kuna dispensary, kuna kituo cha afya, halafu kuna hospitali, halafu kuna hospitali za rufaa.
Ndio.
Na kila ngazi ina huduma hizo. Kwa udogo wake huo huo, labda kama ni dispensary, kituo hicho kinakuwa na huduma za maabara kiasi fulani zinazoruhusiwa kufanyika hapo. Ukienda kituo cha afya kina huduma zake pia ambazo zinapatikana hapo za maabara. Ukienda hospitali kama ya Pasiansi hii pia katika level ya wilaya ina vipimo vyake vinavyofanyika hapo. Kwa hivyo huduma kwa ngazi hiyo vimegawanyika.
Kwa ngazi hiyo hiyo hapo.
Ukienda pia hospitali ya rufaa na mkoa, kwa hiyo tumekwenda kwa namna hiyo. Tunajua kwamba huduma hizi pia ni huduma ya kitaalamu, kama tunasema ni za kitaalamu. Kwa hivyo ukienda katika zahanati, utaalamu wake uko katika level fulani na vipimo fulani vilivyoainishwa vifanyike pale. Ukienda ngazi zingine tulizozitaja, hivyo hivyo vipimo vinazidi kuongezeka. Huduma hizi ni za muhimu, ni muhimu sana. Kipindi cha nyuma huduma hizi zilikuwa watu wanajihudumia binafsi. Kisikia kahoma kidogo, basi anakunywa dawa. Kisikia katumbo kanamsumbua, anakimbia duka la dawa, anachukua dawa. Lakini kadri tulivyoendelea kukua na kukua na kukua, ikaonekana sasa kula dawa bila kujua unaumwa nini hakuna sababu. Kwa sababu vipimo kwanza, exactly, kwa sababu homa zote si malaria na matumbo yote si lazima iwe minyoo na vichwa vyote sio malaria wala sio malaria.
Kwa lazima vipimo hapo vitumike. Lazima uende maabara. Ndio. Na vichwa vyote vinavyouma, si kwamba una mawazo au una nini.
Kwa hiyo kila kitu kina sababu zake. Sasa huduma za maabara zinamsaidia daktari kufanya maamuzi au hata wewe mwenyewe, kwa sababu kuna maabara zimeendelea siku hizi, kuna maabara ambazo ni binafsi, Yaani zinamilikiwa tu, zinatolewa tu huduma za maabara, basi unaweza ukaenda kutafuta ushauri wa kitaalamu baadaye. Lakini maabara zinatusaidia sana kuweza kujua shida inayotusumbua ni nini. Na pia inakwenda mbali zaidi kwenye maabara ambazo zimeendelea kidogo kulingana na hizo level nilizokueleza, kuonyesha kwamba ni aina gani ya wadudu wanakusumbua na aina gani ya dawa utumie. Kwa hiyo hii imetusaidia sana kumrahisishia daktari hata mgonjwa mwenyewe, kwanza kumpunguzia gharama za matibabu. Kwa sababu kama utakunywa dawa bila kujua tatizo ni nini, basi maanake utakunywa dawa nyingi, utakunywa hii itakusaidia leo, ujayo utakunywa nyingine na kuongezea tu gharama. Wakati ungefika kwenye huduma za maabara ungesaidika mapema na tatizo lako lingekwisha kabisa. Kwa hivyo huduma za maabara ni huduma muhimu sana katika hospitali, na tunasema kwa sasa kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kumtibu mtu bila kutumia huduma za maabara ni sawa na mganga wa kienyeji tu. Kwa sababu mganga wa kienyeji anaweza akakuangalia akakwambia una shida fulani na akakutibu. Kwa hiyo sisi hatuko huko tena. Sasa hivi tumeimarisha huduma za maabara karibu kila mahali. Ukiangalia hata serikali yetu sasa imeamua kuwekeza katika eneo la maabara sana kuliko maeneo mengine yoyote yale. Na hii yote ni kujaribu kumsaidia huyu mgonjwa au huyu mwenye shida kupata tatizo lake kwa urahisi na kwa uharaka na kumpunguzia gharama ambazo si za muhimu sana kwake.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tuko pamoja hivi katika kipindi kizuri cha afya na raha. Leo tumeelekea sehemu ya vipimo pale kwenye maabara, ndipo ambapo kila kitu kinapofanyikia hapo kuhakikisha kwamba unaumwa nini, una shida gani. Ni mambo ambayo tunayafahamu hapa. Ni kutoka kwake Daniel Chacha, huyu si mwingine ni mtaalamu wa maabara kutoka hospitali ya Pasiansi SDA iliyopo kando kando ya barabara ya kuelekea uwanja wa ndege hapa jijini Mwanza. Hivi tukiwa tunaendelea kusonga mbele na moja kwa moja sasa tupeleke kufahamu kwamba ndani yake kuna huduma gani ambazo zinapatikana.
Ndani ya maabara kuna listi ya vipimo zaidi hata 100 vinaweza vikafanyika. Kuna vipimo vingi kulingana na vifaa vilivyopo, wakati mwingine na shida ya mgonjwa. Kwa mfano, ndani ya maabara level ya chini sana ambayo ni inakusanya karibu watu wengi kidogo, yaani jamii kubwa inapatikana hapo, ni kwenye dispensary. Katika dispensary tunategemea kwamba zile vipimo vya awali vyote ambavyo tunasema ni routine vinapatikana hapo. Routine hiyo kwa maana kwamba tunamaanisha kupima choo ndogo, choo kubwa, kupima damu, kuangalia kama kuna malaria au hakuna. Kuna magonjwa mengine ambayo hayawezi kuonekana kwa dalili. Kwa mfano kama kaswende haiwezi kuonekana kwa dalili kwamba dalili fulani hii inaonekana. Kuna magonjwa mengine yana dalili ambayo ni vigumu kuyatofautisha kwa sababu kuna magonjwa ambayo yana dalili zaidi ya moja. Kwa mfano unapokuwa na malaria, kwa mfano unaweza ukawa na homa, kichwa kikauma, uchovu wa mwili, lakini dalili hizo hizo pia zinapatikana katika magonjwa mengine pia. Kwa hiyo sio rahisi kujua. Kwa hiyo unatakiwa katika level ya chini kabisa ndani ya maabara, katika level kabisa ya chini ya zahanati, hapo utapimwa malaria kwa mfano. Kuna njia mbili sasa hivi tunatumia kupima malaria. Zamani tulitumia darubini peke yake, hadubini peke yake. Lakini kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti, vipimo siku hizi vimeongezwa vingine, kinaitwa MRDT. Kile ni kipimo rahisi kwa ajili ya kucheki malaria. Ndani ya dakika 15 unakuwa umeshapata majibu ambayo ni sahihi. Lakini kwa wale ambao wameendelea kidogo, wanaweza kawa na umeme na vifaa vingine, basi unatumia ile wanaita blood slide kwenye kaglasi kadogo. Nadhani watazamaji wetu wengi wameshawahi kwenda hospitali na kakuta kale kaglasi, anachukua kidogo damu na kutumia darubini kwa kuchanganya vitu vingine. Ile ni method nzuri ambayo inachukua muda kidogo, si chini ya dakika 30, lakini pia unahitaji kuwa na vifaa vingine zaidi, unahitaji umeme, unahitaji slide. Kwa kweli kuna vitu vingi. Lakini sasa hivi teknolojia wameboresha, kwa hiyo sasa hivi tunatumia MRDT kucheki malaria.
Na majibu yanayotoka pale ni sahihi kabisa. Ndani ya dakika 15 mpaka 20 unapata majibu yako na una uhakika kwamba hii ni malaria au si malaria.
Una majibu yako ya.
Hicho ni kipimo cha kwanza na ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na mbu na viashiria vingi vya malaria. Kwa hiyo ni kipimo cha kwanza ambacho kimetiliwa mkazo, na wenzetu kule serikalini wameenda mbali zaidi. Vipimo hivyo vinafanyika bure bure kabisa na matibabu yake ni bure. Kwa hivyo hakuna sababu ya kutokwenda kupima malaria, kwa sababu malaria ndio ugonjwa ambao una sababu nyingi. Yaani una vitu vingi ambavyo vinatusumbua sumbua. Sasa ukitoka kwenye malaria, hiyo ni moja ya routine test ambayo inapatikana katika level za chini kabisa. Halafu tuna kupima mkojo. Swala la UTI nini nini, hapo inatusaidia sana kujua kwamba hii homa, kwa sababu hiyo inaleta homa kwa watoto wadogo, inaleta homa kwa watu wazima na mambo kama hayo. Kwa hiyo maabara inatusaidia kujua kwamba huyu mtu ana tatizo gani. Labda ningeanzia mbali kidogo kwamba wadudu hawa wanaotusumbua wamegawanyika katika makundi matatu au manne tuseme. Kundi la kwanza linaitwa bakteria. Bakteria ni wale wadudu wadogo wadogo ambao ni wadogo zaidi kulinganisha na haya makundi mengine, ambao wao wanasababisha magonjwa kama hayo ya UTI, wanasababisha typhoid, wanasababisha hizi makaswende na mambo kama hayo. Wana namna nyingi sana ambayo wanaweza wakatafutwa ndani ya maabara. Kundi la pili ni hawa wanaoitwa protozoa. Wenyewe ni wakubwa kidogo, ambao kwenye kundi kama la minyoo, minyoo hawa wenyewe ni wakubwa kidogo, wa malaria hawa ni wakubwa kidogo, ni rahisi kuonekana. Hawahitaji tekniki au utaalamu wa ndani sana kuweza kuwabaini au kuwaona. Alafu kuna haya magonjwa mengine yanayopatikana yanayosababishwa na virus. Virus ni wadogo zaidi ambao kwa utaalamu wetu wa kawaida si rahisi kuwaona, na wengi wao hawatibiki kwa njia za kawaida. Ingawa tuna uwezo wa kuwabaini, hata kuwabaini kidogo ni ngumu, lakini utaalamu wa sasa hivi unasaidia kubaini hao wadudu, ingawa wengi hawana matibabu. Kwa mfano, magonjwa mengi yanayosababishwa na virus ni kama vile labda HIV, wale ni virus, Ebola, sijui COVID, yes, corona, ni virus ambao wanakuja kwa sababu fulani fulani.
Corona
Utaalamu unaweza kuwabaini, lakini matibabu yake wakati mwingine anasema ni control.
na anachukua muda mrefu hata kubainika.
Muda mrefu. Wakati mwingine kama hayana nguvu sana yanakwisha tu yenyewe. Yanaisha. Kwa mfano kama mafua yanaisha tu yenyewe. Kwa hiyo maabara bado ina uwezo wa kugundua hao aina ya vimelea, maana hao ndio wanaoleta shida kwa mwanadamu. Kwa hiyo kuna vipimo vitahitajika kufanyika, bakteria, kucheki virus, protozoa na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwenye mkojo kwa mfano tunaangalia hao bakteria. Bakteria bahati nzuri wao wanatibika. Kwenye maabara ambazo zimeendelea kidogo wanakwenda mpaka kwenye level yanasema ya species. Una uwezo wa kumpima bakteria na kumuotesha na dawa yake ikajulikana moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo inamrahisishia tu daktari sasa kujua kwamba kumbe tatizo linalomsumbua huyu bwana ni hili. Hali kadhalika kwenye vipimo vingine, mfano kwenye choo, kwenye mkojo, vyote vinaweza vikaoteshwa na mdudu akaonekana na akatengenezewa na dawa yake hapo hapo maabara. Kwa hiyo daktari unakuta amerahisishiwa kazi yake. Hivyo ndivyo maabara inavyotakiwa kufanya kazi. Na hii inasaidia sana hata kupunguza hizi tunasema usugu, resistance, kwa sababu bakteria wana tabia ya kuzoea dawa. Kwa wale ambao hasa kwa mfano wanakunywa dawa bila kupima, nasikia kitu fulani anakunywa dawa, mimi lazima UTI hii, mimi lazima ni kitu fulani, basi anachukua tu dawa anakunywa. Ila kwa sababu hajui anachokitibu, wakati mwingine haendi hata mbali kwa kumaliza zile dozi anazozihitaji.
Ukiwa unaendelea kuieleza hayo, tuje kuona huyu bakteria wanaweza wakakaa kwenye mwili wa binadamu muda gani? Kwa maana kwamba kwa mfano mathalani kuna bakteria akaingia kwenye sikio,
Ndio.
anaweza akakaa muda gani Aidha akaleta madhara zaidi ama akafa kama ulivyokuwa unasema.
Bakteria mwilini ana uwezo wa kukaa muda mrefu tu, na kitakachosababisha kae muda mrefu au muda mfupi ni kinga ya mwili. Kinga ya mwili ya mtu ina uwezo kumfanya akabeba wale watu, kwa sababu mwili unakuwa na nguvu ya kupambana na hizo vitu kwa wakati fulani. Na anapokuwa amezidiwa sasa, ndipo dalili sasa zinaanza kuonekana nje. Hizo dalili mara nyingi zinaonyesha kwamba mwili unapambana na shida fulani. Kwa hiyo sasa mwili unazalisha zile tunasema ni antibody, inazalisha kwa wingi ili kupambana. Sasa wakati inaendelea kuzalisha, kama yule mdudu hata kufa haraka, maana mwili utaendelea kuwa dhaifu, maana mwili utaendelea kutengeneza kinga, utaendelea kutengeneza kinga, mwishowe mwili utaishiwa nguvu kama wadudu wale watazidi mwili nguvu. Kwa hivyo muda, kila aina ya bakteria ina muda wake. Tuseme tangu umeambukizwa mpaka kuanza kuona dalili, kila mdudu ana muda wake. Kwa mfano umevamiwa na malaria, inaweza kukaa labda siku 7 tangu uvamiwe, wakati ikijitengeneza hapo ndani, ikitengeneza mazingira vizuri. Mwishowe mwili ukija kushtuka, ndipo sasa unaanza kupata homa. Hapo ujue mwili sasa unapopandisha homa au joto, maana kwamba unatengeneza mazingira sasa ya kuweza kumzidi yule mdudu. Maana mwili lazima unajidefend, unapandisha joto ili yule mdudu ashindwe kuishi. Maana mdudu anataka kuishi joto la mwanadamu ambalo ni 37, kurudi nyuma hapo kidogo mpaka 35. Kwa hiyo mwili unapopandisha joto kali, maana kwamba unamtengenezea mazingira, unavuruga, unamtengenezea mazingira yale mdudu awe katika hali ngumu asiishi.
Kuna vurugu fulani inafanyika hapo ndani.
Na wakati huo ndipo ambapo sasa sisi tunaweza tukaanza kumuona. Kuna wakati anaweza kaingia, anapita pita kule, anatengeneza mazingira asionekane kwenye vipimo. Sasa hii imesababisha wakati mwingine mtu anasema hii si malaria bwana, kwa sababu nimepima sijaiona. No. Unaweza ukawa na malaria na ukapimwa isionekane, kwa sababu wakati wa kuonekana ulikuwa bado. Kuna wakati wa kuonekana. Kwa hiyo wakati ule wa kuonyesha dalili ndipo ambapo sasa unaweza kwenda maabara na ukapima na ukaonekana. Kuna wakati unaweza kuwa na maambukizi lakini ukapima isionekane, kumbe ule muda wa kuonekana ulikuwa bado haujafika. Kwa hiyo hii sikufanya nisha kwenda nikacheki maabara lakini bado. Mara nyingi unapoanza kuonyesha dalili, kukaa kwa mwili kunategemea na nguvu ya mwili. Kama una immunity nzuri kama yako hapo, unaweza kukaa hata mwezi unatembea navyo tu. Tembea navyo tu, unaendelea kudunda tu bila shida. Ila baadaye mwili ukizidiwa sana, ndipo sasa unapoanza kusikia uchovu huku huku. Hapo jue sasa umeanza kuhisi dalili fulani, ndipo unaanza kutafuta huduma za afya. Wengine wanakimbilia dukani kuchukua dawa, wengine wanaojua wanaenda maabara kupima, hebu ni cheki kama ni malaria hii. Kwa hiyo kama ishamaliza kile kipindi cha kusubiri, maana yake kwamba utakapoenda kupima basi ni rahisi sana kutambulika shida yako na ukapima moja, ukatibiwa moja kwa moja. Na hizi dawa unazotumiwa zinaenda kuongeza nguvu kwenye mwili. Mwili tayari unapambana.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizo dawa unazopewa zinaenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo maana yake sasa kwenye lishe sasa inatakiwa mwili ulishwe vizuri ili uongeze nguvu zaidi za kupambana, na dawa zisichukuliwe kama ndio tiba. Dawa pia ni sumu, kwa sababu kama zinaua haziwezi kukuacha salama. Zitaua wadudu na zitakudhoofisha. Kwa hiyo unahitaji ule vizuri, fanye mazoezi kama unaweza, tembee ili mwili sasa uendelee kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kipindi kama hicho sasa ndicho ambacho ukija maabara unapoanza kuonyesha dalili ni wakati mzuri sana sasa wa kupima. Of course kuna wakati unasema medical check up, niko na afya nzuri, hebu ngoja ni check.
Ambao tu unaamua tu kwamba uende ukapime.
Kuna vitu vingine havina dalili kabisa. Havina dalili na unaweza ukaishi navyo miaka mingi tu.
Na wakati mwingine nishawahi kukuta mtu ambaye ameamua aende afanye tu check up.
Yes.
Alikuwa haumwi.
Exactly.
Akafunguliwa faili kwamba yani hapo wewe hurudi.
Aingie, yes. Kuna magonjwa ambayo hayana dalili. Kwa hiyo linaweza likakutesa, likakutafuna, unakuja kushtuka umekwisha. Kwa mfano hata homa ya ini halina dalili za moja kwa moja. Unaweza ukakaa unajiona mimi mbona niko sawa sawa tu. Sawa sawa na HIV pia. Sio ukaambukizwa, umekaa tu. Huna shida yoyote, unaendelea kuishi maisha yako, unakuja hospitalini bwana, labda unataka kwenda kupima au kwenda chuo au wapi mahali fulani wanahitaji hizo vipimo.
Vipimo. Kwamba uko imara kiasi gani.
Naenda upime sasa tuone bwana. Kwa hiyo unaenda bwana, nimekuja tu check up, mimi sina tatizo lolote. Kuta tayari una hepatitis B, Una kaswende, kwa mfano hata kaswende unaweza ukaishi nayo tu. Wengine kwa mfano naona akina mama wanakuja pale wameishi na kaswende muda mrefu. Anakuja kliniki, anakuja kliniki yake ya kawaida. Sasa pale kuna list ya vipimo ambavyo ni lazima avifanye. Moja ya lazima vipimo hivyo ni kaswende. Anapima ashangaa, he, ipo hii imetoka wapi? Maana haina dalili, haina maumivu, haina chochote, ila ina madhara makubwa. Unaona?
Inashambulia ndani kwa ndani.
Inashambulia ndani kwa ndani na inafikia level ambayo haiwezi tena kutibika. Kwa hiyo sasa mama akikutwa hivyo ndio bana kalete na mzee bwana. Kama anaenda kumleta na mzee na yeye kumbe tatizo analo.
Na mzee unakuta kule ni jeuri kweli kweli.
Hakubali mara moja. Sema mimi sina tatizo lolote bana, mnanivuta vuta damu, mbona mnanichoma choma namna hii kwa nini? Kwa hivyo sasa kuna magonjwa ambayo hizo check up sasa za maabara tu. Sasa bana mimi nakuja tu kucheki, kuna listi ya vipimo ambavyo tutakushauri ufanye. Utafanya hivi hivi. Yale maeneo ambayo tunajua haya hayanaga dalili. Hata sukari wakati mwingine kama hujaijua vizuri unaweza kukaa tu na sukari, unaishi tu, unakwenda kumbe inakutesa, inakufanya hivi. Nenda kacheki. Wengine ni vipimo mengine kama haya ya vizazi, kuangalia uzazi, wengine wanataka kuangalia watoto muda mrefu, hawapati watoto, kumbe sababu zinaweza zikaonekana tu maabara. Wengine wamekuwa wakijitibu kawaida, kunywa mizizi, kumbe tatizo hilo lilikuwa sio la mizizi. Ungekwenda kwenye vipimo ingejulikana kwamba tatizo liko hapa na lingerekebishwa. Lakini pia hata sisi, sijui kama umeshafikisha miaka zaidi ya 45, wanaume pia kuna vipimo vyetu, tezi dume.
Tezi dume.
Sasa hilo tezi dume unaweza ukakaa nalo tu una habari na wewe. Lakini kama ukilicheki mapema basi ni rahisi sana kusaidiwa. Ukianzia miaka 45 basi mambo yanaanza kubadilika badilika, maumbile ya mwili, kwa sababu kuna sababu zake, zingine za kiumri, zingine za kurithi na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vizuri ukikaribia umri huo ujue wewe tayari ni mwanachama upande huo, lazima unaenda hospitalini tu kucheki. Jamani, nimekuja kucheki afya yangu, nataka kuangalia maeneo haya, kama una maeneo maalum au kama hujui, lakini basi daktari atakushauri. Kwa hivyo upimaji au huduma za maabara si kwa wagonjwa tu, ni kwa hata sisi watu wazima ambao tunajifeel ni watu wazima.
Kwamba hatuumwi.
Sisi tuko sawa sawa, tunatembea vizuri, kumbe tuna mashida tunatembea na ambao baadaye ukija kujulikana, kuna shida ambazo zikijulikana mapema ni rahisi sana kuziokoa na kuzimaliza. Lakini kuna zingine hazimaliziki tena. Kwambia sasa bwana, tutakufundisha tu namna ya kuishi na tatizo lako.
Na hilo tatizo maisha yako yote.
Kwa sababu umechelewa muda mrefu. Wengine wanajua wanaignore na mambo kama hayo. Lakini kuna wengine ambao wanashauriwa kupima ni wale ambao wana control afya. Anajua kabisa ana tatizo fulani, kwa hivyo inabidi sasa au anafuatilia kuangalia maendeleo. Kwa hiyo upande wa maabara ni mzuri sana kuangalia hata afya yako mwenyewe kwamba mwaka jana nilikutwa na hiki kitu, hata malaria tu ya kawaida. Siku hizi watu akishakunywa dawa anapotea. Lakini lengo lilikuwa ni kwamba ya kanafuu.
Akishapata kanafuu kidogo,
Ya sisi tuna nadhani Watanzania wengi tunatibiwa kupata nafuu lakini sio kupona. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu amekuja amepima na malaria sawa, lakini anaambiwa baada tukatumia hii dawa, baada ya muda fulani urudi uangalie kama tatizo limekwisha. Lakini bahati nzuri akishaenda kapona, basi inakuwa kama wale wakoma 10, arudi hakumbuki kuja kurudi na kuangalia afya yake kama imekaaje.
akapata nafuu tu kidogo. Asante sana. Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili, tukiwa tumezama ndani ya maabara. Hapa tunataka tuone huduma zinazopatikana kwenye maabara ni zipi na umuhimu wake kwetu sisi kama msikilizaji na mtazamaji. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele. Namba ya 0759 005127 inatumika kwa uzuri kabisa. Unitumie ujumbe hapo niweze kusikia kutoka kwako vile ambavyo basi unipe mrejesho kwa kile ambacho tunakizungumza wakati huu. Tukiwa tunaendelea kusonga mbele, Daniel, hivi tukiwa tunazungumza kundi la wanaume kufika kupata huduma hizi za kimaabara, kuna kamwamko gani ka kuweza kufika kule?
Yes.
Yamkini akiwa anaumwa, haumwi na vitu kama hivyo. Akina mama wakati mwingine nimesikia kwamba wanafika hospitalini kwa sababu hao wako karibu na watoto. Akifika kule mtoto akipimwa, naye kuna vitu ambavyo inabidi naye aunganishe tu apimwe. Wao wanaenda aidha kwa kutaka ama kutokutaka, mazingira yanawafanya kwamba waende huko.
Ya sisi wanaume nadhani kila mahali kidogo waga ni wagumu au ni wazito. Na kwa kweli ukimkuta mtu Hospitali mwanaume ujue kweli anaumwa.
Yaani mpaka akipiga hatua ya kufika hospitalini,
Ni wachache sana ambao utakuta kweli amekuja tu kwa ajili ya kupima na nini. Hapana. Nadhani kuna mazingira ambayo yanatufanya tuwe wagumu kidogo kila mahali. Maana naona hata tukienda kanisani basi akina mama ndio wengi, tukienda kwenye masoko wapi, hao sijui wanaume waka tuko wapi. Lakini niliona hata kampeni fulani ilikuwepo ya kulazimisha kina wanaume waje angalau kwanza na wake zao, kwa mfano hospitalini, kuja kucheki afya zao.
hata kliniki,
Hawaji. Ikawekwa sheria hawaji. Akina mama ikabidi watumie hata mbinu mbadala. Bwana sasa wewe anakuja na kukodisha, bwana twende bwana, wewe ndio utakuwa mume wangu, angalau kule nisizuiwe kupata huduma.
maana mzee hakubali.
Hawatoki. Kwanza wako busy, asubuhi ameshakwenda, nitakuja baadaye, haji mpaka kesho. Hivyo hivyo.
Na kule kwenye vipimo kuna mfumo mliweka kwamba kwa mfano mama anakuja kliniki na mzee wanapewa kipaumbele kwanza,
Yeah. Of course. Walisema bwana, ili tuwasaidie watu wasikae muda mrefu, basi hata wakija wapewe kipaumbele waondoke.
kwa sababu hataki kuja,
Lakini hata hivyo bado naona hata juzi waziri ametoa maelekezo kwamba bwana, waacheni akina mama, msiwanyanyase. Hawa wanaume si watu wa kawaida. Lakini kama tungejitoa, wanasemaga kabisa kwamba wanaume ni sababu za mabadiliko. Yaani kama wanaume wangebadilika, angalau magonjwa mengi yangepungua. Hasa magonjwa kwa mfano ya zinaa yangepungua, kwa sababu wanaume sasa ni kusambaza na hawaonekani kwenye huduma. Ukiangalia hata kwenye ripoti zetu nyingi, kina mama ni wengi. Kina mama ni wengi, nadhani huenda wanaume tu either ni wavumilivu au wanaogopa hizo huduma.
ambao wanahudhuria,
Na wengine wanaogopa. Na baadhi hata waliokuja kubahatika kuja kupima hospitalini, kama ni haya magonjwa ambayo haya mtu haumwi, majibu alimwambia utanitumia kwa simu au atachukua mke wangu, ngoja mimi niwahi. Yule ambaye anaona ni lazima sana au amebanwa sana nyumbani ndio anakuja. Kwa hiyo wanaume ni wachache, na of course hospitalini tunakwenda, lakini pale ambapo shida inakuwa ni genuine kweli, ambayo hii ni lazima iende hospitalini. Lakini nadhani tumeombea uvumilivu mkubwa. Na ndio maana hata vifo vingi nadhani vinatuface sana wanaume. Kwa sababu mara nyingi umechelewa sana.
kwa sababu umefika hospitalini muda ukiwa umeisha.
Wengi tunachelewa, na tukishachelewa mara nyingi sana unakuta tumeshabeba vitu ambavyo si rahisi tena kurudi nyuma. Hata malaria tu ya kawaida hii, unakula madawa, ufanye hivi, mara hiki hivi, mwisho wa siku unaanza kuharibu vitu vingine ndani ya mwili ambavyo haviwezi tena vikarekebika. Kuna vile vitu tunaita vital organs. Vital organs ndio vile ambavyo vimebeba uhai. Of course mwili mzima una uhai, lakini kuna injini zinazoendesha mwili. Na hivyo vitu Mungu ameviweka kwa namna ya pekee sana, amevifungia ndani ya mwili. Sasa hivyo vitu vikiharibika mara nyingi havina repair. Kwa mfano ikiharibika figo, huna namna ya kulirepea. Ikiharibika moyo, kuharibika mapafu, huna namna ya kulipea. Hizo ndio zinaitwa vital organs. Na hivyo vitu ndio vinaonyesha utendaji wa mwili wote kwa ujumla. Kwa mfano ukichukua mkojo, pale utaangalia figo zako zinafanyaje kazi, na ini linafanyaje kazi, mkojo peke yake, na vitu vingine vingine humo ndani. Na tukijua kwamba shida iko kwenye figo kwa mfano, basi unafanya vipimo mapema. Kwa sababu vipimo vyetu vimegawanyika kwa namna tofauti tofauti. Kuna vile ambavyo unapima lakini vitategemea vipimo vingine ili kuhakikisha hiki ambacho kimeonekana hapa. Kuna vile vya moja kwa moja. Kwa mfano ukipima hapo ukiona figo lina shida, lazima sasa uende specific kabisa kwenye figo lenyewe kuangalia jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo vinaashiria kuonyesha kwamba bwana, hapa upande fulani kuna shida, upande fulani kuna shida. Kwa hiyo daktari anaweza akachagua kwenda direct sasa moja kwa moja kwenye tatizo hilo, kuangalia utendaji wa figo ukoje, ni ule wa kawaida au uko chini ya kiwango kinachokubalika au uko juu ya kiwango. Maana vitu vingine vikiwa juu ya kiwango mwili unapata hivyo, ukiwa chini kuna shida. Kwa hiyo mwili lazima ufanye kazi katika mazingira yake ya kawaida. Kunapokuwa na mabadiliko yoyote yale, basi mwili utaonyesha hizo ishara kwa nje. Kwa hiyo ni vizuri hata sisi wanaume ambao hatupendi sana mambo ya hospitali, tunapenda mambo ya kununua tu dawa na mambo kama haya, ni vizuri sasa tukiamua kuwa tunafanya check up hata mara moja tu kwa mwaka. Kwa mfano, kuna vipimo vya kufanya mara moja tu kwa mwaka. Kuna vipimo vya kufanya kila baada ya miezi 6. Kuna vipimo vya kufanya kila unapougua. Kwa hiyo tukijiwekea utaratibu, Nadhani hata sisi wanaume tutaongeza maisha kidogo, kwa sababu mengi kumbe tunapoteza kwa sababu ya shughuli za kila siku na kutokujali. Lakini kama tutaamua kujali, basi maanake ni kwamba tutasave, tutaokoa maisha ambayo yangepotea bila sababu.
Mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri hiki cha Afya na Raha juma hili, tukiwa tuko pamoja. Bila shaka elimu hii unaendelea kuipata. Lengo hasa ni kuweza kukufanya kwamba uweze kuchukua hatua madhubuti katika kuhakikisha kwamba ndani ya maabara ndipo ambapo unafahamu kile kilichoko mwilini mwako, hasa tunapozungumzia nyanja ya afya na hospitalini. Hapo ndipo ambapo unafahamu kwamba mwili wangu ukoje, kuna changamoto gani, hatua gani ambazo naweza nikazichukua kwa kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya. 0759 0051 27. Hiyo namba inatumika vizuri kunitumia ujumbe wako mfupi hapo, tukiwa tunajadili swala la huduma za maabara hospitalini na umuhimu wake, vile ambavyo zilivyo na umuhimu. Ndio maana nipo na mtaalamu hapa, wakati tukipuuzia tukidhani kwamba labda hakuna umuhimu, kumbe wataalamu wanasema kwamba kuna umuhimu na tuna wajibu wa kuweza kutembelea hizo ofisi na kuweza kufahamu kile kinachoendelea. Tuje tuendelee kusonga mbele. Katika huduma hizi zinazotolewa kwenye maabara kuna makundi haya ya watoto wadogo sana. Upatikanaji ama utolewaji wa huduma zao ndani ya maabara ukoje? Nazungumzia hivi vichanga vichanga hivi, mwaka mmoja, mwaka sifuri na vitu kama hivyo.
Kwa kundi hili la watoto, wao ni watu muhimu sana kwenye huduma za maabara.
Ndio.
Watoto kwa sababu ni viumbe ambavyo haviwezi vikajieleza, kueleza kwamba ana shida hii, anaumwa huku, ana shida nini.
Na mimi ndio maana nikuuliza, ukifika utaniuliza kwamba karia unaumwa nini?
Sasa
Aisee, kichwa kinauma, sijui nini.
utajieleza.
Mtoto hana hicho kitu.
Hana namna, yeye ni kulia au kushindwa kufanya kitu fulani ambacho angeweza kukifanya.
Yeye ni kulia tu.
Sasa huduma za watoto of course zinaanzia kwa madaktari, kwa sababu tunajua kuna madaktari wamefundishwa namna ya kushughulika na hao watoto wadogo. Lakini kwa upande wa maabara pia tunasaidia sana kugundua shida za watoto. Watoto wana shida nyingi sana za kwa mfano damu, kameishiwa damu, kana malaria, kana shida zozote zile, maabara bado ina uwezo kumsaidia daktari. Watoto wana changamoto sana kwa sababu wakati mwingine hata kupata mishipa yao ya damu iko chini sana, au iko haipatikani kirahisi, kwa sababu mtoto hata akiharisha sana au akipata changamoto yoyote ya kutapika, mishipa yake inapotea, upatikanaji wa damu yake inakuwa ni wa shida. Wakati mwingine hata akina mama kwenda kukusanya labda vile vipimo, ameambia katafute mkojo, katafute choo, vinachukua muda mrefu sana, kwa sababu ni mpaka pale atakapo jisikia kupita, maana yule hana break, muda wote ikipatikana ndio hapo hapo. Kwa hiyo kwa upande wa maabara pia wanapata sampuli za watoto na kuwasaidia, lakini kwa ugumu huo. Lakini zinapopatikana basi zimekuwa ni msaada mkubwa. Mtoto anaishiwa damu, watoto wana minyoo kwa sababu ni wanakula ovyo ovyo, watoto wana changamoto nyingi. Kwa hiyo hili kundi pia wazazi na walezi tulipatie umuhimu mkubwa, kwa sababu wao ni waathirika wa moja kwa moja wa mazingira. Sasa hii ya kusikia mtoto ana homa, unakimbilia dukani, hebu kalete ka Panadol, kumbe mtoto na homa yoyote ile ya mtoto sio ya kukaa na kuisikilizia.
Homa yoyote ya mtoto kamechemka jana usiku, asubuhi nenda hospitali.
Sawa? Homa ya mtoto sio ya kuisikilizia. Hiyo sio jambo jema. Wengine watasema meno, wengine watasema hiki kulingana na ukubwa wake. Lakini mtoto anapokuwa na homa yoyote, basi ni vizuri tafuta huduma za afya ili wao waitafsiri hiyo homa kwamba hii ni malaria, hii si tatizo, hili ni tatizo, watakusaidia. Lakini tukiendelea kuwahudumia kienyeji, basi ni kundi ambalo tunaliumiza zaidi, kwa sababu halijisemei. Hilo linategemea usaidizi wa wale wanaowasaidia, kama ni kuwalea au wazazi wao. Kwa hiyo ni kundi muhimu ambalo wateja wake ni wengi, watoto wake ni wengi, na kwa kweli tunashukuru akina mama wako makini sana na watoto. Yaani unaweza ukamnyima huduma yeye, lakini akubali mtoto wake akose huduma. Kwa hivyo kwa sasa na bahati nzuri, kwa sababu kuna bima za afya na nini zinasaidia kidogo, matibabu yanakuwa ni rahisi na vifurushi mbalimbali ambavyo vimetangazwa ili tuweze kupata huduma. Of course gharama Vipimo ni ghali kidogo, ni ghali kulingana na sehemu tofauti tofauti, ni ghali. Kwa hivyo kwa sababu ya ughali ile mtu anaona sasa kupima afu nikanunue dawa, bora tu ninunue tu dawa. Kwa sababu nikipima bado kuna dawa. Lakini hujui kwamba ukila dawa bila kupima unaongeza tu gharama mara mbili. Unaweza kusaidika kwa wakati huo lakini ikakuletea madhara baadaye. Kwa hiyo ni vizuri pima afya. Watoto wengi wanakuja wameshaishiwa damu kabisa. Mtoto mdogo aliyezaliwa anatakiwa awe na damu kuanzia angalau 12, 13 na kwenda, lakini unakuta mtoto ana damu 8, si ngapi. Hapo ujue tayari ameshaanza kuingia kwenye shida ya kuongezwa damu. Kwa hivyo tuwe makini sana na watoto, ni kundi muhimu katika swala zima la afya na upimaji. Katika afya na raha, basi ni vizuri ili ufuatilie matibabu hayo kwa kama yalivyopangwa, ili uweze kuwa na raha katika maisha yako.
Na afya ndio raha ya maisha.
Afya ndio raha. Sasa kama afya ikitetereka, hutafanya jambo lolote. Na wanasemaga vipimo hivi ni nusu ya matibabu. Yaani unapojua tatizo umeshamaliza nusu ya shida yako. Kwa hiyo nusu inayobakia basi inakuwa tu sasa ni kupata tu dawa na kuendelea na matibabu kama unavyokuwa umeelekezwa.
Tuna jambo jingine ambalo natamani kwamba tuweze kulizungumzia. Tumeanza na hawa watoto wadogo, tukaona kwamba hawa kiukweli wao ni hivyo kwamba lazima wapelekwe na wazazi wao.
Yes. Yeah.
Tuna kundi ambalo lina kujitegemea la vijana.
Yes.
Hawa wanajitegemea tu kawaida kwamba wana uwezo wa kufika kwenda kupata matibabu. Mwamko wa vijana kwenda kupima ile hali akiwa si mgonjwa, ile hali akiwa hapa tulizungumzia kundi fulani, lakini hapa tunataka wote kwa pamoja, hawa vijana wa kike na wa kiume wana mwamko wa kwenda kupima.
Yes.
Ama ndio ile umefika ukaambiwa kwamba sasa unatakiwa wewe uende hospitali utuletee vipimo hapa, ndio ndoa yako tuiandikishe.
Ya, nashukuru. Nadhani tuanzie na hilo hilo la ndoa kwamba kwa mfano kanisa la Waadventista wa Sabato wao wameweka utaratibu mzuri kwa vijana ambao wanatakiwa kuanza maisha mapya. Sasa vijana hawa wameainishiwa vipimo maalum kwamba wakati wa kabla mjafunga ndoa au kabla hatujaandikisha ndoa yenu, basi kuna vipimo maalum. Sasa vipimo hivi kwa kweli vimekuwa vinawakera sana vijana, lakini ingawa ni kwa faida yao. Kuna vipimo vimeainishwa kwa sababu katika magonjwa mbalimbali ambayo tunatembea nayo kuna yale ambayo yanaweza katibika, kuna yale ambayo hayatibiki. Lakini kupima haimaanishi kwamba hamtaoana, ila mjue mnapoingia kwenye ndoa mnaingia katika state gani, yani mkiwa na hali gani. Yes, kwa sababu kwenye ndoa tunapima sickle cell, pima grupu la damu, pima magonjwa ya zinaa, pima hivyo vitu ni vya muhimu sana unapoingia. Wakati mwingine tunapima na ujauzito kuangalia kwamba unapoingia katika ndoa magonjwa kwa mfano ya ini, ninaingia nikiwa katika hali gani. Hii haina maana kwamba sasa unawalazimisha kwamba ukishakutana na kitu fulani sasa bwana ndio basi tena ndio imeishia hapo. Lakini vizuri ukipima. Kwa hiyo kundi hili nafasi hiyo imekuwa ni ya muhimu sana kuwalazimisha vijana kwa namna fulani ni hiari lakini ya lazima. Yaani unakuwa na hiari ya kwenda kupima lakini ni kama kuna lazima fulani. Kwa hiyo kujitokeza, mara nyingi tunapoenda kwenye makampeni ya nje, vijana wanajitokeza kwa kweli. Penda kucheki HIV, penda kucheki magonjwa ya zinaa mengine, wanajitokeza kwa wingi. Unajua vijana ni watu wanaenda kwa mihemko, hawana bado ile kukaa na kufikiri sana. Isipokuwa vijana ambao tayari wanauelewa ndio wanaopenda sana kupima. Kwa hiyo tunapoenda mavyuoni wengi ni vijana, unapoenda kwenye masehemu ya wazi wanapima. Lakini ile tu kuja, vijana wengi hawana shida nyingi. Hawana shida nyingi sana. Ni shida hizi tu za kawaida za mambo ya social na nini. Kwa hiyo hizo kwa kweli wanajitokeza kwa wingi. Vijana wanajitokeza kwa wingi kwenye makampeni mbalimbali, wanakuja kupima, kwenye hata hospitalini pia wanajitokeza. Nadhani kundi gumu kabisa ni la kina baba na watu wengine, huenda kwa sababu ya majukumu mengi na mambo mengi.
Munatumia mbinu gani kuelimisha hii jamii ya kina baba ambao wengi ni wale ambao utawakuta kwamba wameoa ndoa za miaka 0, ndoa za miaka 10 na hizi ambazo sasa tunaona kwamba zimekomaa, zimezoeleka. Tunatumia mbinu gani kuwafanya kwamba watoke kwenye hilo kundi la kuwaza kwamba siwezi kwenda kwa sababu hii na hii, na wakawa na mwamko wa kuweza kwenda kwa sababu hawa wanategemewa?
Yes.
Sasa wakati mwingine njia kubwa inayotumika ni elimu ya afya. Elimu ya afya kulingana na makundi. Na wakati mwingine kusema kwamba mnapokuwa katika mikutano yoyote ile, basi jambo la kwanza kuweze kuwa na elimu ya afya. Elimu za afya zinatolewa makanisani, elimu ya afya inatolewa kwenye mikutano mbalimbali ile ambayo tunakuwa nayo. Elimu za afya zinatolewa kwenye vikao, inategemea na aina ya kikao, lakini kwa ujumla kinachoweza kumsaidia mtu ni elimu ya afya. Elimu ya afya kwa kweli tunajitahidi. Kwa mfano kama hospitali yetu pia ya Pasiansi inatoa huduma hizo na elimu hizo kwa namna tofauti tofauti kulingana na tulivyo kwa jamii. Katika level za jamii tunakwenda, tuna kitu tunaita outreach, tunakwenda huko jamii tunawafundisha, alafu tunawapima, watu wanajitokeza. Wakati mwingine changamoto inakuwa kama kuna gharama fulani, hizo zinakuwa kidogo ni changamoto, na mtu anaona
Na hilo ndilo nilokuwa nakuja nalo kwamba au wazee wanaona kwamba kuna gharama, kwa hiyo naona mimi nikanywe dawa.
na majukumu mengine yaliyoko nyuma yake.
Inawezekana
Inawezekana kwa sababu mtu anaona sasa niende kupima. Kwa mfano vipimo vya kuangalia tezi dume kidogo ni ghali kidogo, lakini ni muhimu. Alafu na vitu vingine, yani vitu vipimo hivi ambavyo ni vya nafuu nafuu sana ni hivi vya kawaida tu vya 2000, 5000, 3000, vitu kama ndio vyenye nafuu sana na ambavyo si vya muhimu sana. Ni vya muhimu pale unapokuwa umeugua. Lakini katika check up tu mtu anaona hivi nije tu ni check tu malaria, hapana. Hii 2000 bora nikanunue fungu la nyanya. Kwa hiyo kuna changamoto ya gharama pia ambayo inafanya watu wengi wajaribu kukwepa kwepa vipimo. Labda na hili niliongelee hapa hapa kwamba kuna maabara zetu, najua hizi ziko za aina nyingi, na nilizungumzia kundi fulani la maabara zile ambazo zinajitegemea, zinaitwa autonomous laboratory. Hizi ambazo unakuta tu mahali fulani kuna nyumba mtu amefungua tu maabara pale, yuko pale. Sasa maabara hizi unapojaribu kwenda, unapochagua huduma za kupima pia ni muhimu uchague ujue kwamba unaenda wapi. Sio kila maabara iliyowekwa ni maabara sahihi. Zingine ni za wasanii pia, zimewekwa pale kwa ajili ya kutafuta tu fedha, lakini kiuhalisia kinachofanyika mle ndani si halisi.
kutafuta hela,
Ingawa hiyo sasa itakuwa ni vigumu kwako kujua kwamba hii ni yenyewe au sio yenyewe, lakini basi maabara ambazo ni sahihi ni zile ambazo zimesajiliwa na serikali na kwa hiyo zinafanyiwa ukaguzi kuangalia kwamba huduma unazozitoa humu ni sahihi.
kubaini kwamba hii ndio yenyewe ama hii sio.
Sasa wengine unakwenda pale tu dakika moja anaangalia angalia hadi mle ndani hamna kitu, kishapokelewa huko anaingia ndani anaangalia angalia hapo, anakuambia bwana hamna kitu au kuna kitu fulani. Kwa sababu mara nyingi wengi tunawasaidia. Yaani unapomueleza una hiki una hiki una hiki, tayari unamsaidia tu, anakujazia majibu. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua maabara ambazo zinaaminika. Nadhani una haki ya kuhoji pia. Bwana, hapa mna vibali au hapa mmesajiliwa? Una haki. Kama imesajiliwa maana hata vibali vinaruhusiwa, vipo. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba naenda wapi na naenda kupima nini. Hiyo nalo ni la muhimu sana. Wakati mwingine maabara zetu hizi pia zimekuwa na ujanja ujanja mwingi. Una mtoto ana homa, wewe mwenyewe unaumwa, unaenda pale na kwa sababu umeshamuelezea 1 2 3, basi anakuandikia tu unakwenda. Kwa hiyo ni vizuri pia uchague maabara nzuri za kupima ili uweze kujua kwamba shida yako iko katika eneo gani hasa.
Kuna virus, protozoa, lakini pia kuna bakteria.
Yes.
Kwako pale kwenye maabara ya Pasiansi SDA Hospital, ni makundi yapi ambayo yamekuwa yakija sana na mkagundua kwamba kuna changamoto kati ya haya makundi matatu?
Ya karibu maeneo yote yana watu wake, ingawa sana tungesema bakteria inaongoza. Bakteria ndio wadudu ambao wana asilimia nyingi sana wapo. Na bakteria kama tulivyosema wanasababisha mikohozi, wanasababisha homa, wanasababisha UTI, wana maeneo mengi, inategemea wamekuvamia eneo lipi. Lakini sisi tumekwenda mbali kwamba tuna uwezo wa kubaini sasa mpaka kuwaotesha wadudu kama umetibiwa muda mrefu uponi na homa haziishi, basi tuna uwezo wa kufanya hiyo kitu wanaita kacha. Unawaotesha wale wadudu, alafu unakwenda mpaka kwenye level ya aina za dawa. Kwa hiyo tunaweza tukapima, tukaotesha damu, tukaotesha mkojo, tukaotesha choo na tukabaini kwamba humo kuna wadudu gani na utasaidiwaje. Hiyo sasa katika maabara kuanzia za wilaya na kuendelea juu, kwa sababu kunakuwa na utaalamu wa juu kidogo, tunaweza tukafanya.
Na eneo lingine ambalo linakuwa na shida shida sana katika mazingira haya mjini ni amiba.
Ndio.
Ya amiba ni kwa sababu ya mtindo wa maisha. Kwa sababu wenyewe hawa inategemeana sana na ulaji.
Vichumbari chumbari vya mtaani.
Vikachumbari, vitu vibichi vibichi, kwa mfano kachumbari hayo, matunda, miogo ya kutafuna njiani. Yaani vitu ambavyo unaweza ukala vikiwa vibichi. Vingi ndio vinasababisha, au kutokuchemsha maji. Sijui wengi nadhani hawachemshi maji. Kwa hiyo wengi mazingira hayo ndio yanasababisha kuwa na mashida ya tumbo. Kwa hiyo wengi sana utakuta wana shida ya tumbo na haya madonda ya tumbo. Naona ndio katika eneo la protozoa hao ndio mazingira ambayo ni mengi sana hapa kwetu. Lakini pia na malaria ambao ndio ugonjwa wa kawaida. Sasa wateja wetu wengi wana malaria, ingawa elimu imekuwa kubwa, kwa hiyo inazidi kushuka lakini haijashuka kabisa. Ya, maeneo ya virus na yenyewe pia yapo. Virus naona kwa mfano tunashughulika pia na HIV kwa mfano. Ya, kwa hiyo rate sio kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kwa mwezi tukipima labda watu 500 na kitu, tunaweza kukuta watu 6 au 7 wenye maambukizi ya HIV. Kwa hiyo maambukizi yapo, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Huenda elimu imekuwa juu sana au watu hawaji kupima. Maana wale ambao wanakuja kupima either hawajui au wanakuja kuhakikisha. Maana wengine nishashuhudia, wengine wanajua wana shida, anaenda anakula dawa labda mitishamba na nini na vitu kama hivyo, basi anakuja kuhakikisha kama imeisha au bado. Kwa hiyo HIV tunaona nayo ni pia rate sio kubwa. Lakini pia shida nyingine naiona hapa kwetu kubwa ni hizi hepatitis B, homa ya ini. Ya, homa ya ini hapa ni kubwa pia. Tatizo hilo lipo. Na bahati mbaya hilo tatizo lipo, niko kwenye timu hii tunayokusanya damu kuongezea ya wilaya. Kwa hiyo tunapopita mashuleni kule tunaona pia, hata hapa nawaona hapa hospitalini pia homa ya ini pia zipo. Na haya ni mambo ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ni eneo ambalo ningeanza kushauri watu kwamba waje wapime, waone kama wana tatizo hilo ili wakafanyiwe chanjo. Kwa sababu hayo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoweza kutibika yanapokuwa yamejulikana. Itakuwa ni for life. Kwa hiyo lakini bahati nzuri ana chanjo. Hepatitis B ina chanjo. Ukipima ukijulikana huna, unaenda unachanja hapo hapo. Sisi wataalamu wa afya wengi tumeshachanja, kwa sababu tunashughulika na damu, tunashughulika na wagonjwa mbalimbali wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sharti la kwanza ni lazima upate chanjo ili uweze kuwa salama.
Kuna msikilizaji ambaye anauliza hapa, nina uhakika na swali hilo kwamba zinapatikana wapi? Kwani zinapatikana?
Hizo chanjo? No, chanjo hizo ni chanjo maalum ambazo kwa hapa Mwanza kwa mfano zitakuwa zinapatikana Bugando au hospitali ya mkoa Sekou Toure.
Ndio.
Nadhani hao huenda na hospitali zingine, lakini kwa wazi wazi kabisa nadhani ni maeneo hayo mawili tu. Hizo ni chanjo miongoni mwa chanjo maalum ambazo hazikai kila mahali. Kwa hivyo na zina gharama kidogo, zina gharama kidogo. Kwa hivyo sisi tunaweza tu tukapima na kubaini hivyo vimelea, basi tunakushauri nenda mahali fulani upate chanjo kama umepima na umeonekana huna hilo tatizo. Lakini ukisubiri kwanza ulipate, basi matibabu yake ni ya kudumu.
Tuje kuona umuhimu wa huduma za maabara
Yes.
kwa hospitali husika, kwa mfano Pasiansi SDA, umuhimu wa kuwepo kwa huduma ya maabara, lakini pia huduma ya maabara kwa hawa wateja wenu ambao wanafika, ukilinganisha na hapo awali ambapo vitu vilikuwa havipewi kipaumbele. Ukifika tu pale naumwa kichwa sijui nini, unapewa vidawa pale kwenye kikopo hivi, vinafungwa kwenye karatasi 2 mara 3, angalia hali yako, ukiona iko sawa utarudi ama la.
Ya, kama tulivyosema tangu mwanzo, huduma za maabara ni za muhimu sana katika hospitali, katika ngazi yoyote ile. Yaani ni vigumu sana daktari kufanya kazi yake, yaani kutoka kwa daktari, mtu wa kwanza anayewasiliana na daktari ni maabara. Ndiye mtu wa kwanza kabisa anayemsaidia maamuzi namna ya kumsaidia huyu mgonjwa. Na kwa kweli tumeona hiyo na liko wazi, Na wengine wanaojua umuhimu, akifika daktari ana uwezo wa kumwandikia dawa. Ingawa tunasema katika matibabu karibu 40% ya matibabu ya mtu, 40 hiyo huwaga ni inatakiwa itoke maabara. 60 sawa, unaweza ukachanganya na vitu vingine, wapi wapi wapi, sasa unachanganya. Lakini 40 ni asilimia kubwa sana katika matibabu ya mtu. Kwa hiyo anapofika maabara kwa shida yoyote ile, kama huna maabara utalazimika hata kumtuma maabara ya nje au mbali akuletee majibu. Na hata wizara nadhani hawawezi kusajili hospitali au kituo cha afya kama hamna hiyo huduma hapo. Maana hawataki watu kufanya kazi za kubahatisha kwamba inawezekana ni hiki, inawezekana ni hiki. Hiyo iwezekano sasa hivi haitakiwi. Inatakiwa uende specifically kwenye shida ya mtu. Kwa hiyo sasa inategemea tu na zile level tu. Kwa mfano unakuja una uvimbe. Daktari anataka ajue uvimbe huu ni uvimbe wa kawaida ni nini na nini. Lazima tunachukua hiyo cytology, unasema cytology. Unachukua seli za yule mtu, unazipima kuangalia hizi seli sio za kawaida. Hizi ni za kansa au hizi ni za kawaida. Ili kwa kujua tu tatizo kuanzia hapo, basi daktari anaweza kukusaidia. Hili tatizo hapa tunaweza tukalishughulikia, hili hapa hatutaweza, nenda mahali fulani kwenye vipimo zaidi. Kwa hivyo huduma za maabara hazikwepeki popote pale, hazikwepeki, ni za muhimu sana kwa sababu zinagusa maisha ya mgonjwa moja kwa moja. Unapokuja au unapotafuta huduma za afya, jambo la kwanza wanahakikisha. Naangaliaga hata hizi NGOs nyingi zinapenda sana kufanya kazi na laboratory, kwa sababu maabara wakati mwingine inaitwa ndio sehemu ya uchunguzi. Hata ukienda kwa mfano hata Bugando kwa mfano, umepeleka mgonjwa wako kutoka hapa, yaani wale nadhani ukutane hata na Panado, wanakuambia hii ni hospitali ya uchunguzi. Utafanyiwa uchunguzi, na mara tu uchunguzi utakapokamilika, utakapoanza matibabu, wewe ni lazima tu uondoke. Yaani lazima urudi nyumbani ukiwa mzima, kwa sababu watakuwa wanafanya kitu wanachokifahamu au kitu walichokiona. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba kadri unavyozidi kupanda juu, utaalamu unaongezeka, vipimo vinakuwa vingi. Kadri unavyozidi kushuka chini, vipimo vitapungua. Na of course tunajua kwamba level ya chini wataenda wagonjwa magonjwa ya kawaida, ambayo mengine makubwa yanajulikana pale, unapewa rufaa kwenda mbali kidogo. Hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo huduma za maabara ni za muhimu sana kidunia sasa, wala hata tusizungumzie tu katika eneo letu la Pasiansi, na uwekezaji mkubwa umefanya kwenye maabara. Yaani nusu ya matibabu ya mtu sasa mimi naweza nikaongezea, inategemea huduma hizo.
Mnajivunia nini kama Pasiansi SDA kwenye nyanja ya huduma bora za maabara hospitalini?
Ya pale unajua jambo kubwa sio kupima tu, lakini na ubora wa hayo majibu. Je, majibu yenu ni bora? Je, majibu yenu yanakubalika? Majibu yenu yanatafasirika? Majibu yenu yanaweza yakamweleza daktari kitu chochote? Kwa kweli tunajisifu. Kwa mfano maabara yetu hapa inakubalika sana. Tunapima katika ubora unaokubalika. Kwa sababu moja, tunapata sampuli kutoka zinaitwa external quality control. External ni zile ambazo ni sampuli ambazo zinaletwa kutoka nje na maabara za serikali, zile ambazo maabara za kitaifa zilizopata ithibati. Wanatuletea sample hapa. Majibu wanayobaki nao ni wao kule. Kwa hiyo wanaletea sample za aina ya vipimo vyote mnavyovifanya. Na lengo lao ni kuhakikisha kwamba hayo majibu mnayotoa ni sahihi,
Yaani yatafanana hata na ya kwao waliotoa.
yeye na ya kwao. Kwa hiyo wanakuletea bila kukuambia haya, hii sampuli, wanakupatia tu labda namba tu. Ambia A, B, C, naombeni mfanye hizo na mtupatie na majibu. Mara zote tumekuwa tukifaulu. Kwa hiyo wanatuletea sample hizo tunaita external quality control sample, zinakuja. Hiyo yote ni kuangalia ubora. Lakini ubora pia ni kuangalia kufanya ninyi wenyewe ile internal. Sasa unasema internal quality control. Ile tunaangalia kila siku kujipima wenyewe, unajievaluate vyombo vyako viko sahihi, wataalamu wako sawa, ripoti zinatengenezwa na ripoti zinakwenda na wakaguzi wanakuja na wanaacha na ripoti. Hiyo inatupatia uhakika kwamba maabara yetu iko vizuri. Na pale ambapo kunakuwa na changamoto basi wanatupatia maelekezo na tunarekebisha. Lakini jambo kubwa pia ni utaalamu.
Hapo kwetu tuna wataalamu waliobobea, wataalamu waliosoma vizuri katika level zote, level za degree, level za diploma na level za certificate. Kwa hiyo huu wote utaalamu huu uko hapo kuhakikisha kwamba mgonjwa anapata huduma iliyostahiki. Pima huyu, unakagua huyu, ndipo mnatoa majibu kwa mtu. Kwa hiyo mna hakika kabisa kwamba huyu mtu hata angeenda wapi, majibu yake ndio haya haya. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tuna maabara nzuri ambayo bado uwekezaji unaendelea kuhakikisha kwamba maabara zetu inaboreka zaidi, hospitali yetu inaendelea kukua ili tuongeze vipimo zaidi, tuongeze huduma zaidi. Na sisi hospitali yetu wanaita hub, ni hub kwa upande wa maabara, kwa maana kwamba tuna process pia vipimo vya watu wengine, wanatuletea kutoka huko, wanakusanya vipimo, wanaleta hapa, tunapima, tukimaliza tunawarudishia na vingine tunapeleka Bugando.
Huduma za maabara tukiwa tunaenda kumaliza hivi katika hospitali ya Pasiansi SDA. Mumefanya nje ya hapa, mmekuwa mkienda sehemu mkafanya, mkaweka kambi, mkafanya huduma mbalimbali za kiafya.
Yes.
Ni jambo gani ambalo mmelibaini hasa kwenye nyanja hii ya utoaji wa huduma bora za maabara?
Huko nje tunachokiona watu wanahitaji sana huduma. Sasa kinacholeta shida wakati mwingine ni gharama za kwenda kutoa hizo huduma nje. Ukifika nje kule, watu wengi sana wanajitokeza kwa wingi kutafuta huduma za vipimo. Na kwa sababu unakuta kwamba ni wakati mwingine ni hospitali imetoa labda vifaa vichache kwa ajili ya kuwapelekea huduma na kuambia zingine waje hospitalini. Changamoto kubwa nadhani kule ni uchumi. Watu wanahitaji sana huduma hizi. Zikitangazwa watu wanajitoa kwa wingi. Yaani sijui kila mtu ni mgonjwa huko nje.
Dakika moja kutoka kwako, ambapo ungekutana na watu, ungetoa wito kuhusiana na masuala haya ya kupima. Karibu tunamaliza.
Ningeshauri tu jamii yote kwamba huduma zetu tuzipate maabara. Tusinywe dawa bila kupima. Ni afadhali uombe hata msaada au uombe gharama upunguziwe kidogo kama inawezekana ili upate huduma. Tuache kunywa madawa bila kupima, kusababishia usugu, wanakusababishia tatizo kuwa kubwa zaidi, ambapo unajiingiza kwenye gharama ambazo huenda ungeziepuka kama ungeweza kuzingatia huduma hizi mapema. Si lazima uwe mgonjwa, si lazima uwe na kulazimishwa sana, hapana. Wewe ukiwa na afya yako nzuri, nenda kacheki vile vitu ambavyo unadhani kulingana na umri, kulingana na wakati, kacheki. Wakati mwingine mazingira tu yanatuathiri bila kujua, tucheki ili tuwe salama na uwe na raha katika afya yako.
Asante sana. Huyo ni Daniel Chacha Bina ambaye ni mtaalamu wa maabara kutoka hospitali ya Pasiansi SDA iliyoko hapa jijini Mwanza. Ama kwa hakika mtazamaji, umeweza kufahamu yale ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya, na uliokuwa unanisikiliza, hatua ni za kuchukua. Hospitalini ndiko ambako kuna majibu sahihi ya kile ambacho unadhani kwamba kiko mwilini mwako. Fika pima uweze kupata majibu sahihi. Nikome hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Mimi naitwa Hussein Karia, si kwa mwenyewe hapa studio nilikuwa naye Daniel Chacha ambaye naamini kabisa kwa dakika 60 ametufanya kwamba tuweze kuelewa mambo fulani fulani ambayo tunatakiwa tuweze kuyafanya. Baki hapo hapo, endelea kuisikiliza AWR Tanzania, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania. Wakati mwema.